Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika hekima. Hekima yetu leo itahusu kisasi. Saudi Arabia yawezekana kuwa ndiyo nchi maarufu mno katika Mashariki ya Kati. Pia hii ndiyo nchi maarufu na takatifu katika ulimwengu mzima wa Kiislamu. Ndiyo nchi mwenyeji wa zile haram mbili tukufu, yaani ile mbinji ambamo Mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, akaishi na kufariki, yaani Makkatul Mukarrama na Madinatul Munawwara. Hadithi ya eneo liundalo Saudi Arabia inatudokeza kwamba shughuli za kibinadamu mahala hapa zilianza yapata miaka 125,000 iliyopita. Hadi sasa inaaminika kuwa watu wa mwanzo kabisa katika wanadamu wa kisasa kuenea duniani walienea kuanzia upande wa mashariki wakitokea Afrika yapata miaka 75,000 iliyopita. Waliingia Asia kupitia Arabuni kwa kuvuka mlango wa bahari uitwao Babul Mandab unaounganisha pembe ya Afrika na peninsula ya Arabuni. Bara Arabu sio tu kuna utajiri wa historia, mila na utamaduni, bali pia kuna utajiri wa visa vya kusisimua, kushangaza na kufurahisha na hata kutisha katika maisha. Hebu sikiliza kisa hiki. Mwishoni mwa karne ya 5 ya Ukristo kulikuwako na mtawala mwenye nguvu na haiba kubwa katika bara Arabu. Huyu alikuwa mfalme aliyeitwa Kulaibu bin Rabia. Alikuwa chifu wa kabila la Banu Taghlibu lililokalia eneo la kaskazini mashariki mwa Arabuni. Halila ndio alikuwa mke wa bwana huyu, aliitwa Halila binti Murra. Alitokana na ukoo wa Banu Bakr bin Wail. Mke huyu alikuwa na kaka yake aliyeitwa Jassas ambaye alikuwa akiishi na mama yake mdogo aliyeitwa Basus. Siku moja mgeni mmoja aitwaye Saad alimtembelea Basus na kukaa kwake kwa muda. Mgeni huyu alikuja na ngamia wake aliyemuita Sarabu, ambaye kutokana na uhusiano wa Saad na Kulaibu ilibidi awe anapata malisho katika eneo la malisho la Kulaibu pamoja na ngamia wa Jasas. Siku moja Kulaibu alipita chini ya mti na kusikia sauti ya ndege juu ya mti huo. Akagundua kuwa kuna ndege aliyekuwa ametaga mayai katika kiota chake hapo mtini. Kulaibu alimtazama ndege yule, kisha kwa majitapo yake ya kibedui akasema, usihofu, nitakulinda. Siku ya pili Kulaibu alipopita mahala hapo alikuta mayai ya ndege yule yamesambaratishwa ardhini, yakiwa yamesagwasagwa na kwato za mnyama, huku yule ndege akilalama na kulia kwa uchungu mkubwa. Kulaibu akakumbuka ahadi yake aliyoitoa siku iliyopita, akafura kwa hasira hata macho yake yakawa mekundu. Lakini alipotupa jicho huku na kule, akamwona ngamia wa Saadi akipata malisho jirani ya hapo. Kulaibu akahisi kwamba ngamia huyu huyu ndiye aliyesambaratisha mayai ya yule ndege. Hapo akaromokwa kwa hasira, akamwendea shemeji yake Jasas na kumwambia, we tazama Jasas, wakati huu nina fikra fulani, iwapo nitazithibitisha kuwa za kweli, basi lazima nifanye kitu hapa. Hata hivyo, ngamia wa Saadi ni bora asije kula katika malisho haya. Aliposikia hivyo, Jasas ambaye naye pia ni wa damu ile ile ya mabedui wa Kiarabu alimaka, Saadi ni mgeni wetu, hivyo popote wapatapo malisho ngamia wetu na wake lazima ale hapo. Kulaibu akajibu kwamba pindi nitakapomuona ngamia huyo katika malisho haya nitamuua. Jasas naye akasema kuwa endapo utaua ngamia huyu, na hapa kwa masanamu ya Wail kwamba nitaangamiza wa kwako pia. Basi siku moja ngamia wa Kulaibu walipokuwa wakinywa maji eneo fulani la malisho yao, Jasas akapita na kundi lake la ngamia. Kwa bahati mbaya yule ngamia wa Saadi akachomoka kundini na kujiunga na ngamia wa Kulaibu katika kunywa maji. Kulaibu akaona hii sasa dharau, akatoa upinde wake na kumtandika ngamia yule mshale wa kifua. Ngamia yule akagugumia kwa uchungu na kutoka mbio hadi akaangukia mlangoni pa nyumba ya Basus, mama mdogo wa Jasas. Mama yule akaanza kujipiga kichwani huku akilia, aibu, aibu, tumedhalilishwa na ngamia wa mgeni wetu ameuawa. Jasas aliposikia kilio hiki hakuwa na simile. Kwa hasira akamvamia Kulaibu na kumuua papo hapo. Mauaji ya Kulaibu yalichochea hasira za kabila la Banu Taghlib. Kuuawa kwa mfalme wao ilikuwa ni zaidi ya msiba. Kutokana na kadhia hii, makabila mawili ya Banu Taghlib na Banu Bakri yaliingia katika vita iliyodumu kwa miaka 40. Baada ya miongo minne, makabila hayo mawili yalikuwa dhoful hali. Ndipo mfalme wa taifa la Hira aliyeitwa Mundhir Thalith, yani Mundhiri watatu, akayapatanisha makabila hayo. Vita hivi vilitokea yapata zaidi ya karne moja kabla ya kuzaliwa mtume mtukufu wa Islam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zama hizo zinaitwa ayamu jahiliya, yani zama za ujinga. Na katika historia vita hivi vinatajwa kama Ghazwatul Basus, yani vita vya Basus. Yani ni ukelele wa yule mama ndio ulioanzisha vita hivi. Kwa hiyo wakaita vita vya Basus. Hiki ni kimojawapo tu kati ya visa vya visasi vya Waarabu ambao enzi hizo waliamini kuwa mtu yeyote anapouawa roho yake haifiki mbinguni, bali huchukua umbo la mnyama na kubaki angani ikihangaika huku na huko hadi pale ndugu zake watakapolipa kisasi. Tena si kwa kumuua muuaji tu, bali ikiwezekana hata kuangamiza ukoo mzima wa muuaji huyo. Hii ilikuwa ni ndio itikadi maarufu katika mila za wakati huo. Ilikuwa ikiitwa Thar. Bila shaka ilifanana sana na hadithi ya Mpare ya kuuza ng'ombe ili ashinde kesi ya kuku. Nadhani hapa tunajifunza faida ya kisasi. Mataifa yalipoteza amani kwa miaka 40, nafsi nyingi zikiuawa na hatimaye kudhoofika kabisa kiuchumi, kitamaduni na kifikra. Kwa kisa kidogo sana kilichoanzia kwenye ugomvi wa ndege na ngamia tu. Siku zote kisasi huwa hakina faida kubwa. Kisasi huendeleza uadui na kutoaminiana baina ya watu. Hisia za kisasi hurithishwa kwa wana, wajukuu, vitukuu na hata vilembwe. Kisasi huwaingiza watu katika uadui na vita. Hata watu wazaliwao karne nyingi baada ya ugomvi husika huhusishwa na vita hivyo. Ingawa Qur'an tukufu imeruhusu kisasi, lakini kwa mipaka maalum ya uadilifu. Ni lazima mtu afanyaye hatia alipe sawa na hatia aliyoifanya. Wajazau sayyi'atun sayyi'atan mithluha, na malipo ya ubaya ni ubaya ulio sawa nao. Ndivyo itufundishavyo Qur'ani. Mafundisho ya Qur'ani juu ya kisasi yanataka uadilifu wa hali ya juu. Aliyeua tu ndiye auawe, na kwamba iwe jicho kwa jicho, jino kwa jino, pua kwa pua, na nafsi kwa nafsi, si zaidi ya hapo. Hivyo kama yule jasasa angeamua kuua ngamia tu wa Kulaibu, bila shaka vita vya miongo minne visingetokea. Jambo jingine la kupendeza ni kwamba Islamu imeweka nafasi ya kusamehe katika kisasi. Humo tunaambiwa faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lahu, mtu ambaye atasamehe basi hiyo itakuwa ni kafara kwa ajili yake. Lakini mwanadamu kwa desturi ni mzito wa kusamehe. Hata afanyapo kisasi huwa ni jicho kwa macho, kichwa kwa vichwa na mtu kwa watu. Pindi atiwapo hasara moja, yeye hulipiza kwa hasara 10. Kisasi cha aina hii si cha kiungwana na bila shaka kitakuwa ni cha kijahili. Mtu afanyiwaye kisasi cha aina hii aghalabu huwa hajutii kosa lake, bali moyo wake huvutwa juu na chini kwa hasira na tamaa ya kulipiza kisasi. Kwa hivi kisasi kingine huibuka na yumkini huwa ni kisasi juu ya kisasi. Ndio maana mwandishi maarufu wa Kimarekani aliwahi kusema kuwa when you begin a journey of revenge, start by digging two graves, one for your enemy and other for yourself. Kwamba unapoanza safari ya kulipiza kisasi, basi wewe uanze kwa kuchimba makaburi mawili, moja kwa ajili yako mwenyewe na jingine kwa ajili ya adui yako. Ina maana kisasi huongeza idadi ya vifo. Kisasi humfanya mtu aishi katika mashaka na kujiogopa. Ingawa ni kweli kwamba kisasi hulazimika dhidi ya mtendaji wa hatia, lakini katika dunia yetu aghalabu kisasi cha babu hulipizwa kwa mjukuu, katika wakati ambapo babu na baba yake wameiaga dunia wakiwa wamekwisha sahau kisanga hicho. Baya zaidi, hata mlipizaji wa kisasi naye huwa ni mtu aliyesimuliwa tu kwamba babu wa ukoo ule Alimfanyia hivi babu wa ukoo yetu. Tunaelekezwa ndani ya Qur'an tukufu kuwa si halali kwa mbebaji kubeba mzigo wa mwingine. Mimi nadhani hata ule usemi maarufu ambao wengi wetu tunausoma juu ya makaburi badala ya kuwasomea watu kwamba wa anna alqisasu haqqun, bila na kwa hakika kisasi ni kweli, ingefaa zaidi huu ungeelekezwa kwa watu walio hai, maana ni usemi unaomaanisha kwamba kisasi nacho ni haki, hivyo ni lazima kitekelezwe katika njia ya haki na uadilifu. Nionavyo mimi ni kwamba kisasi chafaa kufanyika pale tu kinapokuwa na faida. Kwa mfano, mtu aamuaye kwa makusudi kumshambulia mwenzake na kumuua pasi na sababu, ni lazima auawe, maana mtu huyo akiachwa afanye kama atakavyo, basi misiba itabisha hodi kila mahala aendapo. Jefule itatoka vilindini mwake na kunyosha shingo lake kama kifutu, iteme mate ya sumu juu ya amani ya nchi. Kwa hali hii, kisasi huwa ni muhimu ili kiwe na funzo kwa wengine. Sidhani kama kisasi ni mtaji kwa mtu aliyekwisha shindwa baada ya kuwa amefanya hatia. Nisomapo historia kwa elimu yangu hii ya kubabia babia, huwa inanibainikia kuwa huu pia ndio uliokuwa mtazamo wa bwana wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, huoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka kwa ushindi akiwa na wanajeshi vidume wapatao 10,000? Kila mmoja aliamini kwamba sasa wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipa kisasi dhidi ya waliomtesa kwa zaidi ya miaka 13 umefika. Aliwafanyaje basi? Kwa mshangao wa wao wenyewe aliwatangazia, la tathriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin, kwamba leo hakuna lawama juu yenu, Allah amewasamehe naye ni mbora wa wanaorehemu. Maneno kama haya haya yameandikwa ndani ya Qur'an tukufu katika sura ya 12 kwamba yalitamkwa na Hadhrati Yusuf radhiallahu anhu juu ya kaka zake ambao walijaribu kumuua zamani kwa kumtosa kisimani. Kama ilivyokuwa kwa Yusuf, kaka zake walishaishiwa mipango kiasi kwamba kisasi kisingewapa fundisho lolote. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Wale kufaru Maka waliishiwa hila, walizodoka wakadogoka kama piritoni. Hata baadhi ya Waislamu walidhani kuwa hii ndiyo siku ya kudhalilika kwa Makureshi, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa hivyo, maana alijua kwamba kisasi kwa hali ile kisingekuwa na faida kuliko msamaha. Hekima yangu ni hii ya kwamba si kila wakati kisasi kinafaa, la sivyo msikilize huyu mwanaharakati, msomi, mwanasiasa, mwanatheolojia maarufu wa Kihindi Mahatma Gandhi asemapo, an eye for an eye will only make the whole world blind, kwamba hii sheria ya jicho kwa jicho inaweza kufanikiwa kuifanya dunia nzima iwe ya vipofu, kwa sababu kila mtu atamkosea mwenzake na kila mtu atakapomtoa jicho mwenzake, dunia nzima tutakuwa na vipofu watupu. Kwa hiyo tunaona hapa kisasi kina mipaka yake. Mama mmoja Marekani mweusi, Coretta Scott. Coretta Scott King ni mke wa Martin Luther King Jr. ambaye alikuwa mwanaharakati wa Kimarekani. Ana usemi wake maarufu sana usemao, revenge and retaliation always perpetuate the cycle of anger, fear and violence. Yani kisasi na malipizi mara nyingi huhamasisha mzunguko wa hasira, hofu na vurugu. Basi tufanye kisasi pale inapobidi kisasi, lakini nadhani kisasi hakifai kila mahala. Kisasi kifanywe pale tu kisasi kitakapokuwa na faida. Hiyo ndio hekima yetu ya leo kuhusiana na kisasi. Ni yule yule wako msasi wa hekima wa kawaida, Abdullah H. Mbanga Kungwi. Wassalam.